Adabu imekuwa haipo. Mimi nakumbuka Sheikh Waso wakati anatufundisha kuchelewa tu kuingia darasani unachapa bakola 20. Wewe ukitoka hapo utakuwa na adabu huna? Utakuwa na adabu huna? Kuchelewa tu kuingia darasani. Sasa tunaposomesha watoto wetu, wanafunzi wetu, hizo balagha, nahau, sarfu, maani, mantiki, wafundisheni na adabu za kutukana mashekhe. Hakuna adabu hata kidogo. Kisa unajua kutia irabu, kisa unajua lugha, kisa unajua mantiki. Kwani shekhe sasa yule mwanafunzi mtazame na shekhe wake alivyokuwa. Ukimwona mwanafunzi hana adabu, mtazame na shekhe wake katoka kwa shika mikono ya shekhe gani. Ulimwengu mzima mashekhe wamekuwa wanaonekana kama kanda mbili, wanatukanwa ovyo kwenye ma TV. Mtu hajui hata udhu wake, hajui. Hivi milango ya udhu mnayoona kifiki, kuna mtu akikusimamisha akikuuliza baadhi ya maswala hujibu. Haya ya kifiki ya udhu haya. Haya mnaona udhu huu. Huu udhu tu. Akikuuliza maswala ya kifiki ya ndani, kwanza anaweza kuuliza swali moja tu, udhu asili yake wapi? Umetoka kwa nani? Akakuuliza maswali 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 yote ukachemka. Leo mtu mdogo anaweza kumtukana Habib Umar bin Hafidh. Habib Umar bin Hafidh, na ulimwengu umenyamaza. Japokuwa baadhi ya watu wanamjibu. Anatukana. Kweli katika elimu yote aliyoisomesha kasomea matusi. Hata kama unaye mambo ya kupinga kutukana watu. Kazi yote walioifanya wanachuoni hawa, umri wao, hama bwana, tokea unafungua macho, ujana wao, utu uzima wao, wote wamesha kusomesha. Wao hawana kazi yote. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kama wewe huwathamini Mungu mwenye amewatukuza maulama wanaofanya kazi ya Mungu, kina Sheikh Ali Ba Saliha wamefanya kazi kubwa sana. Lakini nalo jambo lingine, sote tushirikiane, wala msione fahari, msimchekee mtu yote anaotokana wanachuoni yoyote, kwa level ya aina yoyote ile awe, msimchekee huyo. Anapanda mbegu mbaya, itarithika hiyo mbegu kwa wengine, wataonekana hawa watu ni watu wa kawaida. Hawa sio watu wa kawaida. Sheikh Ali Ba Saleh mlimtazama katika mtazamo wa kikawaida, hakuwa mtu wa kawaida. Ana jambo hilo alilofanya ambayo lilikuwa dawa katika nchi. Hakuna tena mtu anaweza kuichezea dini ya Uislamu. Hata mtu akisema Yesu si Mungu hafungwi tena. Kisa ni nani? Semeni, kisa ni nani? Ambaye alisacrifice akapigwa, amepigwa, akavuja damu, akaumia, akapata athari ya ulemavu. Wakati alipokwenda Maka alikuwa amekaa kwenye kiti analitazama Kaaba. Tazama utukufu huyu na sharafu ya huyu mtu alipokuwa wali wa Mungu, lakini mlikuwa mnamuona tu mtu wa kawaida. Wakati analitazama Kaaba akaagiza maji ya Zamzam, nileteni. Akaletewa maji ya Zamzam. Alafu yule aliyomshikia kile kiti alikuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Kamuulizeni, mwanafunzi wa Sheikh Nuruddin Kishki, kisa hiki mashuhuri. Sheikh Ali Ba Saleh akalitazama Kaaba akamwambia Mwenyezi Mungu, ee Mola wangu, niko hapa nimepata ulemavu kwa ajili yako, nikipigania dini yako, siwezi kurukuu kwa sababu nimepata kipigo mimi kwa ajili ya dini yako, siwezi kusujudu ya Rabbal Alamina, na kunywa maji haya ya Zamzam. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba iwe shifaa kwangu, iwe shifaa kwangu ya Rabbi, niweze kukusujudia wewe tu katika viungo vyangu viweze kufanya kazi. Basi wallahi Sheikh Ali Ba Saleh alikunywa yale maji alasiri, kiti hakutumia, akaweza kusujudu na kurukuu. Alifanya kweli kazi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mungu anakupa tu, hata dua anakukubalia kwa sababu ulifanya kazi kwa ucha Mungu kweli. Alifanya ile kazi ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu kweli. Mungu hakutaka amuendelee amuoneshe sharafu yake kwa dua yako niliyoomba ni makbul. Na dua kuomba kukubaliwa hapo hapo ni moja katika alama za ucha Mungu. Kuna watu wanaomba dua wewe miaka 20 ngoma inadunda tu. Jitazame, kwa sababu viko vitu ambavyo vya kukuzuia wewe Mwenyezi Mungu asikubali dua yako. Iko si uwanja wake, lakini viko vitu ukivifanya Mungu akubali dua yako. Utaomba dua kila siku.
Huyu ndio Sheikh Ali Basaleh, kaiachia Tanzania na Waislamu wa Tanzania athari kubwa ya imani. Hapa sasa mahali shahidi kwamba tukifanya imani, tukiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu, sisi tuliokubali kukaa mbele kusimamia dini ya Mungu tuwe wa kweli kweli. Dhalik waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tuwe wa kweli kweli. Mwenyezi Mungu hafanyiwi usanii katika dini yake. Tukiwa wa kweli tutapata msaada mkubwa sana, tutakufa na heshima zetu, tutakufa na adabu zetu, na tutaacha majina ya kheri, kwa sababu mwanadamu unapoondoka katika dunia, tengeneza jina katika sehemu mbili. Tengeneza jina ukiwa hai na tengeneza jina baada ya kufa, kwa sababu kuna binadamu wanapata vifo ambavyo baada ya kufa wanasaulika siku ile ile ya kuzikwa, watu hawawataji tena katika midomo yao. Udhkuru mahasina mautakum. Yanantosha haya niliyoyasema, nimalize kwa hili neno kwamba uko mchezo ambao umedhihirika na umeonekana, si kwa shekhe mmoja, si kwa mashekhe wawili, si kwa maustadhi, kuwa wanapougua mashekhe watu hawaendi kuwatembelea. Sifa zinakuja baada ya kuletwa jeneza, wala hawawajali, wanahangaika mpaka dawa. Sisi sote tunasimama baada ya kuwa majeneza shaingia, akasema huyu ndo fulani, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Alipokuwa naumwa, ukihesabu watu wale maustadhi na mashehe, hakuna hata mmoja aliyokwenda wala kutoa msaada wala kuwatazama. Hii ndio fashion iliyoingia sasa. Jambo hili tuliacheni, huu ni usanii, haya ni mapenzi ya kiusanii katika mji. Tuweni na mapenzi kama ya maswahaba ya kupendana kweli. Shekhe kaumwa akatembelewe, asaidiwe, kwa sababu kuna mashekhe wengine hawawezi kusema, hawawezi, la yasaluna nasa ilhafa, hawawezi kujipendekeza kwa matajiri wala kwa watu, wamekaa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Taarifuhum bisimahum, ukiwaona tu kwa alama zao. Ile Qur'ani yenyewe inakusuta, nakwambia hawa utawajua wanastahili kusaidiwa. Shekhe huyu anatembea na miguu mpaka lini? Shekhe, chukua gari itakusaidia. Shekhe anaumwa, shekhe mnamwaga, sababu kazi yao ndio hii, hawana kazi nyingine. Kila siku mimi napingana na baadhi ya mambo. Huyu ukimfungulia duka sasa hivi wale watoto watasomeshwa na nani? Lazima katika kazi duniani tugawane. Hapa hapa msikitini kuna kazi zimegawana hapa. Sikuna waadhini, baada ya waadhini sikuna imamu, sikuna watu wanasafisha msikiti. Sasa imamu huyu afanye kazi zote, itawezekana? Kwa hiyo jamani, mchezo ulioingia wa kusifu watu na wa kuwataja watu baada ya kuyaona majeneza yao wakati wako hai, hawapati msaada wote, wakiugua wala hawatazamwi. Yuko kijana hapa alisoma Qur'ani, aliteseka kweli kweli. Nani ustadh nani? Brother Daudi. Yule mtu mwanachuoni mkubwa katika fani ya Qur'ani, kateseka kuugua kwake, amepatikana msaada wa matibabu yake mwisho wakati hii nilishaoza. Siku ya kufa mimi natazama watu tu siku ya maziko wanavyosema, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Mimi nasema subhanallah, chini kwa chini, kila kisifio sasa subhanallah. Sema alipokuwa anahitaji msaada wa madawa watu wote walimkimbia. Kapata msaada mwishoni, ini lake limekwishaoza, amekufa na ugonjwa wa ini wa kansa. Daktari anasema hili tungiliwahi katika stage ya kwanza tunaweza kulishughulikia. Mtu kama yule amepotea kwa sababu gani? Sasa leo tungiacha kusifiana kimudahana, tungiacha kusifiana baada ya kuwa jeneza limeshafika la mtu. Binadamu akishakufa anahitaji nini? Na baadhi ya ndugu wakitafutwa, ndugu yao yuko hospitali anaumwa, hawaonekani, sim not reachable, hazipatikani, kabana kazini, kabana na vikao. Siku akifa maiti anasema ataisafirisha yeye. Ndio maisha yetu. Hiyo nitahudumia mimi safari kiasi gani? Milioni 1.5 nitatoa. Wakati mgonjwa anaumwa anatafutwa dawa ya 300,000, utaki kutoa, unasema una simu yako not reachable. Tubadilike. Tubadilike, tuwe watu kweli.
Katika kusaidiana, kupendana na kutazamana na kila kitu. Hii ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Sisi ni watu ambao tumezoea zoea kushika maspika na kusema, japo kwa spika yenyewe haitoi, lakini tumezoea kusema, tusije tukasema sana tukatoka nje ya mstari, na maneno machache ndio yale yenye faida. Wama alaina illa albalaghul mubin.